Dokta, ukweli ni kwamba mimi sioni umuhimu wote wa kuendelea kuishi duniani. Naomba unisaidie kitu kimoja. Umtoe huyu mtoto aliyekuwa tumboni mwangu, kwa sababu ndoto zangu zote zimefeli. Huyu mtoto hata nikimzaa naona atapata tabu tu humu gerezani. Binti, unawezaje kuongea mada ngumu kama hiyo? Mimi nawezaje kukutoa wewe ujauzito ikiwa natambua hiyo ni kosa kisheria? Mimi ni daktari wa serikali na kazi yangu ni kuwahudumia ninyi, na sitakiwi kabisa kwenda kinyume, kwa sababu nikienda kinyume na mimi nitaingia kwenye matatizo. Wewe usijali, huyo mtoto ukimzaa, kama utashindwa kumlea, serikali ipo kwa ajili hiyo, atatazamwa na atapata kila kinachostahili kupatikana kwa mtoto. Dokta, naomba unisikilize na unielewe. Mimi niko tayari kukupa hata kiasi cha fedha. Nina pesa benki ambayo hakuna mtu yote anajua. Naweza nikakupa kiasi fulani ili tu nisaidie, utaendelea kuwa mpango wa siri. Huyu mtoto mimi sitaki kumzaa. Natamani kutoa ujauzito ili niwe huru, hata nitakapotoka gerezani niende kuendelea na mambo yangu, lakini sitamani kuzaa mtoto nikiwa gerezani, sitamani kabisa. Hapana binti, hilo jambo haliwezekani. Ni lazima uendelee kuwa mvumilivu hadi pale utakapojifungua, kwa sababu utaratibu uko wazi na inajulikana wewe ni mjamzito. Itakapotokea ujauzito wako haujulikani unaendeleaje, hii italeta mashaka. Lakini zaidi ikigundulika mimi ndio nilishirikiana na wewe, nitakuwa nimefanya makosa makubwa sana na sikutenda uadilifu kwenye kazi yangu. Na wakati mwingine usije ukajaribu kunishirikisha masuala ya namna hiyo, kwa sababu yanaweza kukuletea shida pia. Hayo ni makosa kisheria. Naelewa hilo dokta, lakini kimsingi baba huyu mtoto ni kama amenitelekeza, hataki kujua lolote kunihusu. Tangu nihukumiwe hakufika hapa kuniona, na mara ya mwisho aliniambia maneno mabaya sana. Kimsingi dokta, ni kwamba huyu mtoto mimi sitamani kumwona akiwa anapitia shida au kupata mateso kwa sababu ya dhambi zangu. Nilitamani sana kuyatumikia maisha haya nikiwa mimi mwenyewe. Huyu mtoto hana hatia. Chao, unatakiwa kuelewa kwamba magereza wala si sehemu mbaya kama watu wanavyoitafsiri. Badala yake ni sehemu ya kuwarekebisha watu tabia zao. Maana yake utakapotoka hapa utakuwa umeelewa ni lipi jema la kufanya, lipi baya la kuacha. Na kitu kingine, usitarajie kuwa mtoto wako atapata tabu kwa kuwa uko gerezani. Hapana, sheria zinaeleza wazi kwamba hawa watoto na wanawake wenye hali kama ya kwako, mna utaratibu wenu wa kuhudumiwa ambao ni rafiki zaidi. Kwa hivyo usijali, mwanao ataishi vizuri, tena atakuwa ni mtoto mwenye malengo na atakayekuwa amejifunza mambo makubwa tangu kuzaliwa kwake. Sefu, mwenzangu tumvumilie, huyo ndo mama yangu. Mama ni mama. Basi sawa, twende basi chumbani kwanza tukakague chumba kama ushauri wa mama ulivyosema, alafu tukitoka hapo nikusindikize uendelee na shughuli zako la Azizi.
Usijali Zinduna, mimi nadhani kimsingi siku nyingine tutafanya hilo, ila kwa leo kwa kuwa nimeonana na mama na tumezungumza inatosha. Wakati mwingine nitakapokuja nitakuwa na wasaa mwingi zaidi wa kukaa hapa nyumbani. Unajua hata hivyo nina mkutano fulani na watu wa kiofisi, kwa hivyo ningelipendelea tu nisindikize. Mama, samahani, siku nyingine nitakuja na tutakaa hapa na tutazungumza kwa urefu, kwa urefu sana. Hapana, kwa kweli. Hivi unajua Zinduna, kama huyu ndio mama yako na hizi ndio tabia zake, hapana. Mimi kimsingi niseme nimehairisha kila kitu kutoka muda huu.
Sasa Sefu, na ndo unaongea nini? Unachofanya uairishi mambo ni nini? Huyu si mama yangu, tumzoee. Mtu ameongea tu maneno yake pale, mimi namjua mama yangu, nilishakwambia atatumzuka. Sasa masuala yangu mimi na mahusiano yetu na mama yangu yanahusiana vipi? Sefu, unawezaje kuniacha mimi ghafla bin fu hivyo? Hivi umesahau kama nimekwambia mimi nishaachana na mume wangu kwa sababu yako?
Nakuuliza umesahau au unaona unataka kunipotezea muda? Hili mimi sikubaliani nalo. Yaani mtu unaniacha hivyo nikifa hapa nikianguka penye nimejikaza. Umpe hata mwenzako muda wa kufikiria ndio umwambie, unamwambia tu mimi nimegairi, umegairi nini?
Zinduna, kama mama yako tatumzuka, basi mimi nakwambia mwenzake mimi 277. Yaani kiukweli siwezi kuvumilia kuwa na familia namna hii. Huyu mama anaonekana atatuletea shida, sio tu leo, hata kesho atakuja kuleta shida. Mtu anaanza kupanga programu hapa za harusi, tunajadili, yeye anakwambia anakula hela zote, hataki sherehe. Anamaanisha nini? Anamaanisha nini?
Sefu, hapana. Sefu, umenipotezea muda wangu. Yaani unawezaje kuniacha mimi kwa sababu makosa mama yangu? Mama yangu amekosea yeye kama yeye. Ndo tabia zake zile ninavyokuambia mwenyewe nishamjulia Sefu, naomba usiniache mpenzi wangu. Wewe ndo tumaini langu lilobaki, mwanzo nimeachika na mume kwa sababu yako. Unaniacha na mwachia nani jamani?
Zinduna, mimi nimeshafunga mjadala na wewe. Kiukweli huyu mama yako amenikatisha tamaa kabisa. Vitu alivyokuwa anaongea pale ni vya kijinga kabisa. Mtu hawezi kuongea vile mbele ya mkweo. Mimi nilikuwa na future nzuri na wewe. Tazama ujinga alikuwa anaongea, sijui nachangisha watu, si muondo ya mkeka. Uswahili mtupu. Mimi mambo ya Uswahili bwana siwezi. Kwa hiyo nikikuoa wewe nitakuwa nimekaribisha Uswahili kwenye maisha yangu na hicho kitu sikitaki. Tuishie hapa Zinduna. Mama yako amekuwa tatizo, amekuwa kikwazo, ndio sababu ya mimi kukuacha. Kaa ukijua hilo. Oya mdogo wangu Mkude, unaona sasa nilikwambia usivute bange ukaanza ubishi. Usivute bange, oh nipe mimi nishazoea sana niko navuta kusho huko kwetu, angalia umevuta bange sasa umesimama kama stimu. Tuondoke bwana, mbona umesimama hivyo unanichelewesha ujue.
We, mbona unapiga makelele? Na wakati unasikia wimbo wa taifa unalia wimbo wa taifa, nataka usimame kikakamavu, tulia, tulia wimbo wa taifa uishe.
Da, hapa nimeakanyaga ujue, ikija kujulikana mimi ndo nimempa bange huyu nitapewa kesi kubwa kweli humu jela humu. Oya, we mnyampala gani mteke mteke, tuondoke bwana Mkude, hakuna wimbo taifa, wimbo taifa uko wapi? Ona sikia wimbo taifa, Mungu ibariki. Iko wapi unaisikia? Hebu acha wenge tuondoke, bange shakuchanganya hiyo mdogo wangu. Umekula kitu cha Arusha, kitu cha Msumbiji.
We, nawe nimekwambia uheshimu wimbo wa taifa mjinga. Kwanza toka kwenye mvua hapo. Huo ni mvua inanyesha, umesimama simama kwenye mvua hapo, mvua najua. Nakwambia sogea kwenye mvua.
Hey, ota tena nini nimeakanyaga. We Mkude we, mvua iko wapi bwana we? Hapa mna mvua, acha ujinga bwana, tuondoke. Ah. Yaani mimi hapa leo nimeatimba, nimempa bange mnyampala, mnyampala kapagawa. Mimi nilimwambia mtoto mdogo usivute bange tuachie sisi. Kanza, oh nipe nipige, nipe nipige, angalia anaona mvua sasa hivi.
Ayo mjinga hajanielewa huyo. Kanivutisha bangi hapa, miguu haitembei, mwenzake anashindwa kunyanyua miguu ya juu, anang'ang'ania tuondoke tuondoke, miguu haitembei mwenzo hapa, miguu yote mizito. Alafu mbele naona kama kwa blue blue. Kumbe bangi ukivuta ndio inakuwa hivi. Serikali aje ikataze bangi. Kweli bangi mbaya. Leo ndo nimeamini. Mbona hata mikono haifanyi kazi? Miguu leo vipi? Macho yanazunguka. Uko usoni niko vizuri, ila viungo vya chini havifanyi kazi. Wewe kipanga, niache mikelele yako, mimi najipanga hapa niweze jinsi ya kufanya mchangano na mbwinu mbwinuke za kunyanyua miguu yangu hapa. Miguu haijanyuke mwenzangu, wewe kipanga uje kaite watu. Mimi mambo sanzidi hapa, mje mnibebe.
Ah, hapa nimeatimba. Ah, salala. Huyo mjinga aje kuvuta bange ndo leo kaanza kujifunza bange hapa, ishamchanganya. Pale miguu haitembei. Sasa hapa ni kumkimbia kumwacha peke yake huko. Kwanza atakuwa kupoteza kumbukumbu, watu sema kanimpa bange, ila hapa akintaja aseme Kipanga ndo kanipa bange. Bwana jela atasema bange anazitoa wapi? Kazi nitakuwa nayo. We Mkude, hivi wewe nani kakupa bange kwanza? Ngoja nimpime kwanza hapa, nakumbuka aliyempa bange.